Karibu kwenye channel yetu. Leo tutakuonyesha filamu 10 zilizovunja rekodi kwa kuingiza pesa nyingi zaidi duniani. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza kengele ya taarifa ili upate taarifa za video zetu mpya. Namba 10 ni The Avengers iliyotoka mwaka 2012 na kuingiza dola bilioni 1 na milioni 519. Namba 9 ni The Lion King, remake ya mwaka 2019 ambayo ilipata dola bilioni 1 na milioni 663. Namba 8 ni Jurassic World iliyotoka mwaka 2015 na kuingiza dola bilioni 1 na milioni 671. Namba 7 ni Spider-Man No Way Home iliyotoka mwaka 2021 na kuingiza dola bilioni 1 na milioni 921. Namba 6 ni Avengers Infinity War iliyotoka mwaka 2018 na kuingiza dola bilioni 2 na milioni 48. Namba 5 ni Star Wars Episode 7 The Force Awakens iliyotoka mwaka 2015 na kuingiza dola bilioni 2 na milioni 68. Namba 4 ni Titanic, filamu nyingine ya James Cameron iliyotoka mwaka 1997 na kuingiza dola bilioni 2 na milioni 256. Namba 3 ni Avatar The Way of Water iliyotoka mwaka 2022 na pia kuongozwa na James Cameron, ikiingiza kiasi cha dola bilioni 2 na milioni 320. Namba 2 ni Avengers Endgame ya mwaka 2019 iliyotoka chini ya Marvel Studios. Filamu hii ilifanikiwa kuingiza dola bilioni 2 na milioni 799. Hatimaye namba 1 ni Avatar iliyotoka mwaka 2009 na kuongozwa na James Cameron. Filamu hii ilivunja rekodi kwa kuingiza dola bilioni 2 na milioni 923. Na mpaka sasa hakuna filamu iliyovunja rekodi ya filamu ya Avatar kwa kuingiza pesa nyingi kiasi hiki. Hizo ndizo filamu 10 zilizovunja rekodi kwa kuingiza pesa nyingi zaidi duniani. Je, ni ipi kati ya hizi unayopenda zaidi? Tuandikie kwenye maoni hapa chini. Usisahau kusubscribe na kulike video hii. Asante.